Hapana, unajua kitu chochote hata katika mfumo wa maisha tafuta kimya kimya kwenye matumizi ndio watu wataona, kwa sababu hakuna kitu kigeni kwetu, hakuna kitu kigeni kwetu. Sasa ingine bakia ulimbukeni. Sasa sisi kwamba ni timu kubwa, klabu kongwe, lazima tuoneshe ukongwe wetu. Na mnakumbuka niliwaambia kabla ya tukiwa katikati ya ligi, nilitamka si mara moja si mara mbili kwamba Yanga bingwa, na wengine mkawa mnachukulia mzaha, lakini hatimaye mabingwa. Lakini bahati nzuri viongozi wetu mwaka huu wamekuja na kauli mbiu nyingine, mwakani tena.
Kani tena.
Ili mwakani tuwe mabingwa, lazima tusajili kikosi imara, sio kikosi kipana, kikosi imara. Na ndio maana ili tuwe na kikosi imara, tunaimarisha benchi la ufundi. Wale walioondoka sio wabaya, ila mikataba yao imekwisha, wametoa nafasi majira wengine. Kwa hiyo wana Yanga watakiwa watulie, tuachie viongozi wetu wasajili timu, naamini tutakuwa na timu imara. Kikubwa tu kwa wanachama na wapenzi ni ushirikiano. Viongozi wataplay kwa pati yao, lakini wanachama kwanza, kikubwa wanatakiwa walipe ada za kadi zao. Wapenzi watatakiwa wajaze viwanja ili kuonesha ile kauli mbiu yetu kwamba daima mbele nyuma mwiko. Mimi naamini tutasonga mbele.
Mbona kama kauli inatisha watu hivi kusema mwakani tena, kwa maana machukua tena mara sita mfululizo?
Unajua sio tunawatisha, hata mfumo wa binadamu. Wewe ulichokula jana leo uli tena? Si unatamani kula? Hiki tushapata. Sasa tunakuja msimu mwingine na sisi ndo mabingwa.
Nyie hata ligi haijaanza.
Ndo mabingwa lazima. Kwani sasa bingwa nani?
Bingwa mtetezi si Young Africans.
Sasa unakataa vipi? Ili tuwe mwakani tena, kwa sababu sisi bado mabingwa. Sasa tutapovuliwa ubingwa na sio mabingwa.
Nini kinakupa jeuri mzee Msumi?
Jeuri kubwa ni kutokana na mfumo wa klabu yetu. Klabu yetu imejipambanua. Tuna kurugenzi, tuna idara, tuna benchi la ufundi, tuna kamati ya utendaji. Hawa wote wa ndani watumishi wanaongozwa na CEO, anajitambua, anajua majukumu yake nini, na ndio maana Yanga hatukurupuki. Mfano mdogo tu, leo hawa wachambuzi uchwala unawasikia na waongei tena.
Wachambuzi uchwala kina nani?
Wengi tu nilikuwa nawasema.
Hem, tupe wawili watatu.
Mimi sio kazi yangu, kwa sababu kusoma jambo moja kuelewa jambo la pili.
Walikuwa wanasemaje?
Ewa, kila neno baya kwa naambiwa Yanga. Yanga timu yake mbovu, kikosi chake kibovu, si Yanga sio na nini, lakini sisi mabingwa. Sasa hizo timu zao unazisifia ziko wapi? Zimeshika nafasi gani? Ili uwe mabingwa, si uzipige timu zingine. Na tulifanya hivyo. Tukazitandika timu nyingine. Bahati mbaya sisi tunajilaumu, bahati mbaya tulimkosa yule mtu kiasi tuweza kumpiga.
Nani?
Unajua hata kama totoni kuna mtu kiasi ukimwona unamgonga makonzi.
Nani ulimkosa?
Si mwingine Simba Sports Club. Baada ya kuchangia pointi 6 akatuchangia pointi 2. Ndio ilituchelewesha kwa mabingwa. Na pointi 2 zile nilikuwa nasema hizi mbili za Simba hizi sisi mabingwa.
Wanasema
Kwa sababu labda niwakumbushe 97 Simba ilikuwa inahitaji sare tu Dodoma. Sisi tuwe mabingwa tumchune, na tulimchuna.
Wanasema ubingwa wenu sio wa haki.
Ubingwa bati unapatikana wapi?
Ndio wanakusema hivyo.
Anaosema hivyo ni mwenda wazimu, sio mwenye akili timamu. Yanga kama Yanga kama timu nyingine. Hii ligi inaandaliwa na TFF wakishirikiana na bodi ya ligi. Sawa? Sisi tunaongea pale washiriki kama washiriki wengine. Sasa kama unafikiria ubingwa unapewa kama kikombe cha chai, unaweza kumkorogea mtu wewe chukua, basi wapi unawataka?
Mbona kama mnaogopesha hivi?
Huu ndio ukweli, hatumuogopi mtu yoyote. Katika soka hatumuogopi mtu yoyote.
Hata mtani wako muogope.
Simba kaangalie katika timu tumeipiga kupita maelezo ni Simba. Yaani ukimwona huyo hajui chochote, akiwa anaojua Yanga ikoje, mtu wa Simba hana mdomo wa kufungua. Matokeo yake umeona. Sherehe yao inakimbilia sentence hivyo hivyo.
Sherehe yao inafanyaje?
Inakukimbilia, si unaijua?
Inakimbilia wapi sasa?
Dalali ndo kaongea akafunguka, akasema hao wamezoea. Wamekuja nyumbani kwangu, wamekunya mpaka vyumbani, mpaka sehemu wanafanyia ibada, wamepanda mpaka juu, wamekunya. Sasa ina maana furaha yao inakimbilia matakoni wale.
Furaha ya nani? Furaha ya Simba.
Wakitoka hapo wanahalisha. Sasa utatufananisha sisi na wao?
Tofauti kwa hiyo.
Tofauti.
Kwa hiyo mbingu na ardhi.
Kila wakati tunafanya sherehe, ushasikia aibu zinatokea? Timu gani? Wengine wanaiga. Yanga amefungwa na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji nao wakafanya paredi.
Sasa watusubiri mwaka huu.
Kesho kutwa tu hapo.
Watusubiri.
Tarehe 12.
Watusubiri. Hata tarehe 12 si ngao jamii.
Ndio Simba na Yanga.
Wale waliofanya paredi wale. Maana waliofanya paredi mjini watu wawili. Kwanza anza na Dodoma Jiji. Baada ya kumfunga Yanga wakaona kitu kituko na cha ajabu. Na wengine wakashangilia. Tunakutana tena kwenye ligi. Au tukutana nao tena kwenye ligi kwa sababu tukutana nao mara tatu, wale mara mbili.
Labda kuelekea hii ngao ya jamii, mzee Msumi, tuambie kwa namna ambavyo kikosi cha msimu ujao kitakuwa kwa namna gani? Maana mnyama Simba anasema msimu ujao yeye hatomchangia mtu alama.
Maneno kwa sababu mtu alipivata mdomo haki yake, lakini vitendo vya mpira vinaonekana uwanjani. Sawa, sisi tushawapiga wale mwaka 1985 Simba walienda Brazil wakasukua 45, wakaja hapa na Daglo na Samba. Daglo tukatoka sare, Samba tukawachukua tatu wale. Marehemu Kajoli akavunja ubao, kocha Nizo na Di Silva. Sasa hii kusema sema wao wamezoea. Wamezoea.
Tarehe 12 mnaraza na viatu.
Wao wamezoea. Tarehe 12 sitaliongelea. Tusubiri tarehe 12, kila mwenye macho aje atakuja kuona uwanjani.
Mzee Msumi, kuna tetesi ya mnamtaka Gilimugisha, lakini kuna tetesi zinaambiwa Gilimugisha tayari ameshamalizana na Al Ahli Tripoli.
Hizi ni habari za uzushi, ndio hawa waandishi mchwala, wachambuzi wa mchwala. Sawa. Siku zote msanii anataka Yanga, watu wanamuona kwamba Yanga kisha kaita chuma nchi hii. Sawa. Hivyo tegemea kwamba Yanga wataita kocha yule nani? Vyombo vingi hapa vya uchwala vilimkoti nani? Kocha aliondoka Simba. Yanga kila kitu tayari washamalizana hivi na hivi. Sasa wamemwona mtu mwingine wamenyamaza. Kwa sababu mikataba inaingia siri kati ya toa mkataba na nusaini mkataba. Baada hapo ndo lakini mtu hisia zake anapojisikia tu kuuza magazeti. Hatuwezi kumuongelea mchezaji mmoja miaka miwili mitatu, huo ni uzushi. Kama wao wanasema oh, Mazoki huyu anasema hawezi kuvaa jezi nyoka nyoka, mtu yuko chini huko. Sasa yule si mchezaji wetu. Wachezaji wa Yanga wataonekana, atake vaa jezi ya Yanga atafanya kazi ya Yanga.
Alikaa mmoja nimemsikia akisema usajili wa msimu huu ni kimya kimya. Ndio mnapoenda wananchi.
Kimya kimya. Kuleta ubingwa si kwenda kimya kimya. Wanalopoka wao tu, wakauze tayari. Ubaya ubwela mara sita. Sasa sijui wanakuja slogan gani?
Mzee Msumi, kocha wa Yanga anaitwa nani?
Swala la kocha Yanga kidogo tunatofautiana lugha.
Nani jina lake?
Tunatofautiana lugha. Jina lake gumu, siwezi kulitaja.
Nitajie basi. Taja basi mzee Msumi.
Hamna. Sio wazungu wote wanajua Kiingereza. Kuna wengine wanajua lugha za kwao tu.
Ule si Afrika Kusini.
Tofauti sasa, sababu Afrika Kusini wakati mimi niko Mashariki vitu vingi kidogo.
Sasa tunataja, tumemtambulisha.
Hilo kwangu gumu, hilo kwangu gumu. Ila baada atapoanza kazi kila mtu atalijua na kila mtu ataliimba. Tusubiri.
Tuambie kwa kocha.
Hiyo umeambia wewe sasa. Kama wewe ushawatajia watajie. Mimi najua kwamba Yanga wameleta kocha kwa sababu hata wachezaji walioletwa siwajui.
Kocha.
Nitapokuja kuwajua sasa ndio nitakuwa na nafasi ya kuwatamka majina.
Mmeridhika naye kocha huyo?
Chochote kinacholetwa na uongozi wa Yanga sisi tumeridhika nacho. Na ndio maana kuweka viongozi. Na viongozi wetu ni viongozi makini. Wanajitambua kile wanachokifanya. Sawa. Tushaweza kubadilisha makocha katikati ya msimu. Na watu wakasema wale wamekwisha, wamekwisha. Kocha anatolewa leo, kesho anafanya kazi na matokeo yanapatikana. Miaka ya nyuma kulikuwa hakuna hii mgeni afanye mazoezi. Wote wa Tanzania. Sawa. Watu walikuwa tujue kwamba uwanja fulani unapigwa mechi, basi ndio la msingi. Lakini kingine angalizo tu, wasirudie ujinga wao mwaka jana. Huwezi kucheza Simba na Yanga uwanja hauchukui watu 20,000. Tunakuza mpira, tunabomoa mpira. Pale ule kitanda cha 60,000 watu wanajaa. Sawa. Leo hii Simba na Yanga unawapeka viwanja vya 5,000, 10,000. Hapa tunakuza mpira au tunaharibu mpira? Ndio maana hata wale marefali walikwenda kwao wakaponda. Maana wale lazimishwa wachezeshe mpira sehemu uwanja sio sahihi, kama shamba la mpunga vile. Ndio ujue sisi Yanga hatuogopi popote. Tena wao Simba kama wanajiweza hata Bunju wakaeke magunia. Si Bunju eneo lao wakaeke magunia.
Hata nini?
Kama TFF talizia bodi ya ligi tukakiwasha.
Unataka Simba mzee Msumi.
Ndio wanyonge wetu.
Simba ndo mnyonge wako.
Sio mimi, kaangalia story. Kaangalia story, ndio timu tuliifunga sana. Ni wao. Hata wanapiga piga kelele. Waende wakawaulize wale watangulia. Unajua la kitu neno historia tulipata kwa njia moyo, unaweza ukaisoma. Sawa? Kuna historia ya kuambiwa na kuna historia ya kuona wewe kwa macho yako. Ya maana umeona, umesikia. Sasa hivi vipigo ukitaka kuvijua havikuanza leo wala jana. Wakawaulize waliotangulia toka Sunderland mpaka wanafikia Simba Sports Club.
Mzee Msumi, kwa hiyo 12 ni mbali kwa maneno yako unavyosema, hatumuogopi Simba.
Sasa sisi ndio mabingwa. Bingwa mtu akishaitwa bingwa ile maana haogopi chochote. Mpaka pale utapomvua ubingwa.
Kwa mnyama aje tu.
Sio mnyama yoyote aje. Wao tu. Hata sio wana vikosi vipana, wana vikosi bora, wanafanyaje? Waamue tu bodi ya ligi. Ila kingine wajifunze. Ligi yetu imekuwa ligi mbovu, dunia nzima ligi imekwisha. Hapa tunacheza. Sasa wachezaji wasiwageuze kama wale watumwa au mashine, wanahitaji mapumziko. Mwaka huu wachezaji watakosa mapumziko.
Wamesema tumsajili wachezaji 40, kwa maana yake usisingizie ratiba imebana.
Shida si wachezaji. Hata wasema wachezaji 100 waangalie wao wanaopanga ligi. Unaposema ligi itakusha mwezi wa 5, ligi inakwenda mpaka mwezi wa 6 wa 7. Shida wachezaji, shida wao. Kwani kuna timu ilishindwa kufika kituoni? Kuna timu hata moja ilishindwa kufika kituoni? Shida wao. Mara leo wameahirisha. Na maana hizi kalenda zote tunazijua.
Ndio maana ligi msimu ujao inawahi kuanza mwezi wa 8 mapema, ili mradi mwezi wa 5 imalizike tuende kwenye AFCON.
Hatutaona.
Wewe uamini kwa hiyo?
Tusubiri eh. Tusubiri.
Uamini ligi kuisha mwezi wa 5?
Tusubiri. Inatokea timu nyingine hapo hapo kidogo wanahalisha. Ligi itasimama.
Timu gani sasa?
Hawa kunya kunya. Kwani wajui?
Kunya kunya kina nani?
Tumetoka Zanzibar. Sasa tumecheza hapa. Wale wengine wamepumzishwa watu. Wana wako hoi. Kumbe shida watu wa kunya kunya washahalisha sana. Hawana nguvu, mpaka pate nguvu.
Mzee Msumi, mashabiki wa Simba anasema kwa paredi kombe ili la ngao ya jamii paredi linakuja tena hapa hapa. Linapita tena paredi lao la ubingwa.
Angalizo tu. Angalizo. Wasitegemee ujinga ule wataufanya tena. Kitachowakuta Mungu anajua.
Kama akichukua ngao ya jamii.
Waje wanye tena.
Mnafanya nini?
Waje wanye tena. Hii kunya wamezoea wakanye kwa viongozi wao. Sio kuja kunya hapa.
Kwa hii salamu.
Kama iwe mwanzo na mwisho.
Hii salamu kwa maana yake.
Kwanza wanachafua mazingira. Ikipatikana migonjwa ya milipuko wangapi?
Wana Simba wanakutazama sasa hivi. Simba akichukua ngao ya jamii.
Kwani mimi nawateta? Mimi si wateti.
Kwa hiyo wafanyaje umesema?
Iwe mwanzo na mwisho kuja kunya hapa. Sawa? Sisi bora tunapita pale miaka na miaka. Kimetokea nini? Tena pale ndo kuvuna vurumai kubwa ya wafanya biashara. Ushasikia hata anatandika leso barabarani, leso zake zimekanyaga. Sasa kwa nini wao ndio kuja kunya? Ina maana alowaambia wao wapangishe mpaka chooni nani? Hii yote aibu inawakuta. Lile jengo wamepangisha mpaka vyooni kule kote maduka.
Kwa hiyo Simba
Sasa kunya kumekunya hapo, kutawaza umeenda kusaka Coco Beach. Hii akili.
Kwa hiyo Simba akichukua ngao ya jamii
Kunya umekunya Jangwani. Kutawaza umekwenda Coco Beach.
Kwa hiyo Simba akichukua ngao ya jamii wasipite kabisa.
Kupita katazi mtu. Akiwa sitegemee kama watakunya tena. Kitachowakuta Mungu anajua.
Kitu gani? Mbona unatisha Mzee Msumi?
Hatuwatishi. Kila mtu anaishi kwa utaratibu wake katika nyumba yake. Usitegemee kama tutawachekea tena. Hapa sisi tutaweka besi ya vijana kuliko watawala. Wale unajua sisi tupata kuanzisha vurugu, hakuna kuzuia wale. Hamna hata mmoja. Lakini hatupendi. Hatupendi. Na ndio maana niomba wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, msilipize kisasi, msifanye chochote. Sio wote wenye akili mbaya kama wao. Ni wachache wenye akili mbaya wanachafua jina la klabu yao na sifa yao. Na kujisifia, mimi nimekunya. Sasa dalali sasa ndio anatoboa. Wa bwana mimi umeshakuja nyumbani kwangu, wewe umekunya mpaka sehemu yangu unafanyia ibada, wewe umekunya tafuta ngazi kupanda juu ya bati. Sasa kweli binadamu ona sasa na wanyama.
Mzee Msumi, nikushukuru sana.
Mimi niwashukuru pia. Ligi karibu itaanza, mimi naamini tunaona viwanjani. Tuna ligi ya ndani na tuna klabu bingwa. Klabu bingwa ni mwezi wa 9, ya ndani mwezi wa 8. Tuendelea kukutana, tuendelea kuongea.
Kwa Yanga bingwa msimu ujao.
Na mwakani tena tunahitaji ubingwa.
Shukrani.
Asante sana.